Jason baada ya kuwashiwa moto na mama Mwamposa ikabidi arudi chumbani kwake kwa jaziba. Huku anafungua mlango na kumuona Gigi akiwa ameketi katika kitanda chake na kumuuliza, umefuata nini? Mmeninyima chakula. Nyie watu wa namna gani? Mnajiita Wakristo, mna Ukristo gani nyie kama mnaweza kumshindisha mtu njaa? Gigi ana kila dalili za kumtaka Jason, hivyo alikuwa ameficha chakula na kumletea chumbani kwake, kisha kumkabidhi na kumwambia inabidi aenjoy chakula, ila hakikishe muda anapomaliza kula apulize air fresh kufuta harufu ya chakula ndani ya chumba chake. Wahenga sio wajinga hata kidogo kuambia shibe mwana malevya, njaa mwana malegeza. Mama Mwamposa akiwa nje anasikia nyashi na nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi yo. Kuingia ndani anamkuta Jason anayarudi balaa, mwendo wa nyashi na nyashi, iwe kubwa iwe ndogo, itategemeana wewe unapenda saizi gani. Kilichomshtua mwamba ni bakora ya matawi ambayo alichapwa kwenye mgongo. Kisha mama Mwamposa kumwambia endelea, endelea. Akasema kwamba mimi sijaimba. Akawashwa bakora nyingine kisha kuendeleza nyashi na nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi yo. Ehe, nipe vesi ya pili, umeimbaje? Iwe kubwa iwe ndogo, vyovyote vile wewe utakavyotaka kupeta nayo. Jikoni nyashi imemkaa Zuchu, anaosha vyombo huku akisindikiza kwa nyashi na nyashi. Jason akatokea kwa nyuma na kumwambia hilo goma ni la dunia. Jason, hivyo unaweza kuondoka kwenye hii nyumba kabla hujaniletea matatizo ya aina yote. Natamani niondoke hata leo. Nimekuja hapa kuomba msamaha kwa yale maneno niliyozungumza kwa sababu ya njaa. Jason, sio njaa. Wewe ndivyo ulivyo. Wazazi wetu ni marafiki, lakini wewe huwezi kuwa rafiki wa mimi hata siku moja. Jason ameanza kuyazoea mazingira ya humu ndani na anamuuliza Zuchu kama anaweza kumsaidia kukunja nguo. Anamwambia mimi nipo sawa tu, leta nikusaidie. Mambo ya dada si unajua mambo ya staki nataka. Punde Gigi naye akafika kwa nyuma yake na kumwomba Jason azungumze naye. Anamuita hadi chumbani na kumpa zawadi aliyokuwa amemnunulia Jason. Kisha anamweleza ukweli wa hisia zile alizokuwa akizisikia ndani yake. Mwambia kuwa Jason, mimi nakupenda. Jason akamjibu nakupenda pia. Ikamchukua bidada kuona kuwa kumbe Jason pia alikuwa anampenda. Lakini akaja kumalizia kumwambia kuwa nakupenda kama dada yangu. Hiyo ilimpiga vibaya sana usoni. Ukisikia bahati ya mtende kuokota mkorosho kwenye mwembe, sasa ndio hii ambayo Jason inampiga kwa hivi sasa. Ye moyo wake upo kwa Black Melanin Skin Tone Zuchu. Hapa ni vifungu vya Bible ndivyo ambavyo vinaelezwa. Soma Mithali 6 mstari wa 7 inasema 1 2 3. Aya, soma Wakorinto, wa Galatia pamoja na Wafilipi. Jason anamjaza kwenye mfumo binti wa watu. Naona maombi yamekusaidia. Jason ikabidi amfungukie Zuchu. Nafahamu kuwa unanipenda. Sasa kwa nini unakuwa mwingi wa sababu? Muda mazungumzo yanaendelea, Gigy Money alikuwa nyuma akiwasikiliza. Hiyo ikamchukua kinoma. Muda wa ibada ukawadia na nyakati hivi sasa ni za jioni. Lakini Gigy Money akakatisha maombi kwa kumweleza mama yake kuwa Jason anatekeleza vitu ambavyo anapaswa kumfanyia yeye kwa mtu mwingine. Mama yake kumuuliza Gigi, hivi una akili timamu kweli? Unaweza ukakatisha maombi kwa vitu vya kipuuzi namna hiyo? Zuchu, hem tuendelee na maombi. Maisha yanakwenda upesi upesi sana. Leo Jason ndo mkuu wa idara ya kitengo cha mapishi ndani ya kasili la upako la mama Mwamposa. Leo ninakuandalia pishi aina ya jorofu. Hili lina upekee, twende pamoja, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho ili uone namna ambavyo jorofu inapikwa. Mtaalamu wa mambo akatoa kitu haswa. Muda huo Gigi akapita jikoni na kusikia harufu ya tofauti ndani ya jiko hilo. Kisha vuta sahani, pakua kilichopo ndani ya sufuria kwenda kuketi mezani. Mama Mwamposa pamoja na Zuchu wanafika mezani na anawaambia chakula cha leo ni very fantastic. Vyema wakakionja kwanza kabla ya kwenda kwenye maombi ya asubuhi. Wao pia si wakaingia kwenye mfumo. Wakapiga vitu. Jason kufika kukuta chakula chake kimeliwa. Anamwambia mbona mmekula chakula ambacho nimekitayarisha? Nimetayarisha chakula kwa ajili yangu, sijatayarisha chakula kwa ajili yenu. Mama Mwamposa akawaka kinoma, kwani chakula kinachoandaliwa hapo ni cha watu wote, sio chakula cha mtu mmoja. Funga kazi ikawa wakati wa ibada. Mama Mwamposa haelewi nini anachokizungumza, huku Gigy Money mauno yamemshika. Zuchu naye anamzonga kila wakati Jason. Yaani kiufupi ni aibu ndio alichoambulia. Baada ya rosto kuisha, mama Mwamposa yeye ni kilio tu, kwani Jason alichokifanya ni udhalilishaji. Kwenye chakula alikuwa ameshatia misokoto kadhaa ili apate arosto aliyokuwa akiitafuta. Jason hakuwa na namna, ikabidi ajutie kile alichokifanya ndani ya familia, kwani ilikuwa ni aibu kwa familia yote, sio mama Mwamposa, Gigy Money na hata Zuchu, na familia yote ikamnunia. Lakini ikabidi autafute msamaha wa kweli na kumwomba Mwenyezi Mungu. Hapo sasa kipengele kikawepo. E Baba Mungu Mwenyezi uliyetuumba, ulionijua mimi tangu niko tumboni kwa mama yangu. Yanayofuata haelewi nini aombe. Lakini mwisho wa siku ikabidi amfuate mama Mwamposa na kupiga magoti na kukili mbele zake. Naye akasema kama Mungu aliye mbinguni na aonekane anatusamee, mimi nani nisikusamee? Ikabidi moyo wake uwe mweupe kumsamee Jason, na Jason kukili kabisa anatamani kubadilika. Baada ya hapo maisha yakawa tofauti kabisa kwa Jason. Yeye ndo akawa wa kwanza kuhudhuria kwenye ibada kabla ya watu wengine. Watu wakawa wanashangaa, ni Jason huyu au Jason mwingine?
Jason akawa ni wa tofauti. Mwisho wa siku mama mtu anakuja kumwangalia kijana wake kuwa mambo tayari yameshabadilika na kumkuta amekuwa wa tofauti kabisa, hivyo anastaajabu kuona mwanaye tabia imebadilika na kujengeka. Anamwambia ni muda sasa wa kurudi nyumbani, lakini tayari amesharovywa rovurovu na binti Zuchu katika mahusiano ambayo anatamani yaendelee kuwepo na aendelee kuyajenga ndani ya nyumba hii ya mama Mwamposa. Akomba endelee kusalia kwenye kasri ya mama Mwamposa ili aendelee kujenga mahusiano baina yake yeye na Mungu, lakini tunaelewa mahusiano ambayo yanajengeka ni ya aina gani. Naweza kuona nguvu iliyotumika hapo ni ya Mwenyezi Mungu, lakini nguvu ya mwanamke ndani yake ambaye Mungu yupo, basi hakuna kinachoshindikana, kwani Jason kwa kumpenda Zuchu amekubali kabisa kubadili mwenendo wake. Hii iti I Met an Angel. Sasa we tuambie, malaika wako umekutana naye wapi, lini, au bado unamtafuta? Sogelea Wispoti Recaps upate kile kilicho bora zaidi ambacho kimesongezwa na sauti ya mamlaka wa mipango JX. Na kutokea hapa sisi tunakukumbusha tu kwamba ili uwe mwanafamilia hakikisha una subscribe kisha una turn on notification bell ili wa kwanza kupata kile ambacho kilicho bora. Movie kali utazipata hapa kutoka Wispoti Recaps. Endelea kuenjoy kile kilichokuwa bora zaidi. I'm out.